Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Hosana. Hosana. Amina. Nami natawala na kumiliki. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Ukikosa upendo, jua kuwa huna maisha kama mwanadamu chini ya jua. Kwa nini? Huna Mungu. Wala sio la kuhangaika kujibu. Unakuwa huna Mungu. Kwa hiyo unapokuwa umekosa Mungu, maisha hakuna. Hasa Mungu anayetembea katika sanduku la agano ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Mungu ni pendo. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho zako zote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, mali zako zote. Hakika ukiwekeza hakuna kitakachoshindikana kwako. Mungu ni roho na shetani ni roho. Watu wa Mungu, hizi ni falme mbili zinazoshindana. Katika kushindana kwake, hizi falme mbili zinakutegemea wewe mwanadamu. Wapi? Ndani ya moyo wako. Moyoni mwako ni chumba cha ibada. Wekeza vitu vya msingi, mpe nafasi Yesu ambaye ni Kristo aliyeachilia neema ya kutawala na kumiliki. Kwa hiyo watu wa Mungu, tukitaka kutawala na kumiliki, ni lazima Yesu ambaye ni Kristo apewe nafasi ndani ya mioyo yetu. Watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Jitahidi kila mmoja ajitathmini, kwa kuwa moyoni mwako ni chumba cha ibada, na ndo maana ya uokovu. Watu wa Mungu, ningependa niwaambie wokovu ni mabadiliko ya tabia, wala sio mavazi, wala sijui madudu gani, wala tunaangalia tabia. Huyu Mwansasu ndo yule, huyu Kalistus ndo yule. Jitathmini. Kale nilitembea, kale nilitembea. Maanake mabadiliko kwa sasa ni mpya.
Sijui usinikumbushe, sijui ulikuwa na usinikumbushe, wanaimba kale kawimbo jamaa lilimba, hata kama jinga jinga lilimba. Tusikumbushane tulikotoka, lakini nani atakaye kukumbusha? Ni matendo yako. Watu watashangaa ni kwa sababu hujabadilika. Ungekuwa umebadilika, Mungu angeweka muhuri, wasingetambua kwamba ulikuwa mzinzi, kwamba ulikuwa mchawi, kwamba ulikuwa msengenyaji, wasingejua. Ni asili ya Mungu wetu namna tutakavyokuwa tunamtumikia, namna alivyoamua kukubali na kuishi ndani mwetu. Kristo ni tabia iliyo njema. Mungu ni tabia iliyo njema. Anatoa nini? Unatoa nini ndani ya moyo wako? Ni uchafu au ni kile kilicho chema? Kumbukeni, kila tunapomwendea Mungu lazima tutoe sadaka. Na ile sadaka lazima tuinene. Tunanenea yaliyo mema au uchafu? Ili Mungu aweze kufanya kitu kwako, kwenye ile sadaka anataka kuona tabia iliyo njema. Kimtokacho mtu ni najisi. Nini kinachotoka kinazalishwa nini ndani ya moyo wako? Mtu unazalisha nini? Neno najisi ni pana na ni zito. Je, ni chema unachokitoa? Kinakubalika? Unachokitoa kinaipendeza jamii? Tukiona kinachotoka ndani ya moyo wako kinapendeza jamii, wewe ni Kristo, umeokoka, umefanya mabadiliko. Lakini kama si chema kinatoka ndani mwako, manake wewe bado, ingawa unasema Hosana. Unajua Hosana manake mkombozi. Pekee yetu hatuwezi. Sasa mkombozi kashuka, yupo pamoja nasi na anatenda kazi. Shida nini kwako? Muulize jirani yako, shida nini kwako? Mathayo 15 mstari wa 16. Wokovu ni mabadiliko watu wa Mungu ya tabia. Tutembee kwenye tabia zinazompendeza Mungu, ndo kanisa. Kanisa ni jumuiya ya watu wamwaminio Kristo. Ni jumuiya ya waaminio wa Kristo wanaoendana tabia na nani? Na Kristo, wa Kristo. Yaani kama alivyo Yesu ambaye ni Kristo, ndivyo na sisi tutembee hivyo. Ndio maana Kristo sio dini. Kristo sio dini. Kwenye dini huko watu wamejaa, wanasema Yesu ni Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Matendo yao, hao ndio wanaoenda kwenye stuli ndefu kwenye starehe. Hao ndio wanaoendea waganga, hao hao mnaowaona. Hatuwezi tukafanana nao sisi. Jichunguze, jitafakari, mtu wa Mungu. Kuna neno moja tunaitumia kwamba kabla hujatenda tafakari kwanza. Litapokelewaje na jamii? Watu waaminio wenzio watalipokeaje? Lakini tukumbuke, mtume kama mtume, sawa, kama mwanadamu hawezi akaona ndani mwako, lakini Mungu aliyoko ndani mwake anaona kilichoko ndani mwako nini? Ni nini? Watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Sawa, tutalichelewesha kanisa, huduma itachelewa, lakini ipo siku Kristo ataamua yampasayo ili yawe, ili ibada ziweze kwenda. 16.
Neno la Mungu linasema, Yesu akasema, hata sasa nanyi mungali hamna akili? Mathayo 15 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mungali hamna akili? Kanaambia wanafunzi wake, jitafakarini, ni muda mrefu sana nimekaa nanyi hapa. Tuna mwaka wa 6. Kwa nini ubadiliki? Kwa nini tabia zako hazina ushuhuda? Acha ujanja ujanja. Ibada nilizotumwa nazo ni za rohoni. Ni za rohoni. Ni za rohoni. Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mngali hamna akili. 17. Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni? Nini tunataka kufanya? Kwa nini maisha yetu bado yako mwilini? Ondoka mwilini, rejea wapi? Rohoni. Rohoni ndiko kuna maisha. Rohoni ndiko kuna kila kitu. Cheni ujanja ujanja. Hacha. 18. Basi vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Vyatoka wapi? Unatoa nini kwenye moyo wako? Mahala hapo ni mara pa kufanyia ibada. Mungu wako anaishi hapo. Hayo matendo yako ndo Mungu aliyokufundisha Mtume Mwansaso, ndo Mungu wa urejeo. Jitafakari. Unajua hivi vitu vingine ni rahisi sana, wala haturuhusiwi kupiga kelele. Jitafakari. Toka nimeanza na hii Injili, mara nyingi nasema ondoka mwilini, rejea rohoni. Manake ibada zetu sisi za hii huduma zinaanzia wapi? Ndani. Na ndani ni mabadiliko. Ili tuone wewe umeachana na miungu na tabia mbaya, ni mabadiliko ya tabia yako. Unatembea kwenye msingi halisi wa urejeo. Ndio maana kuna wakati wanasema wewe ukilalamika lalamika sana, jitafakari wewe mwenyewe. Unajua kuna vitu vingi ni rahisi sana. Jitafakari wewe mwenyewe. Jitafakari. Jitafakari wewe mwenyewe hapo hapo ulipo. Jitafakari. Anayeishi si mie, ni Kristo ndani mwangu. Sio mzinzi, sio mbea, sio msengenyaji. Hayo wewe yanatoka wapi? Na wakati unasema Bwana Yesu asifiwe, au unasema hosana, mkombozi amekuja. Wapi? Ndani ya hekalu lako, moyoni mwako. Yumo. Ni mzinzi, ni msengenyaji, ni mbea, ni wa madeni. Tuache kumrejesha Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo msalabani. Watu wa Mungu, ni wakati wa kanisa kujitambulisha. Lakini katika hali ya kujitambulisha ni lazima tuache unafiki. Kuna nyakati mitaani humo, jamii, tasikia wewe usiseme kila mtu anaumwa. Mimi nikamwambia hapana, unaumwa wewe, sio mimi. Unajua tuache unafiki. Tuache kufanya kitu tukiruhusu katikati ya jamii wakati ni kibaya, na tuna wakati na tuna uwezo wa kuonyana. Usiseme bwana yule ana ukimwi, bwana kila mtu anaumwa. Unaumwa wewe, mimi siumwi. Mwanangu usiniangalie, mimi siumwi. Kama unaumwa unaumwa wewe. Kwa kama unaumwa wewe tutakusema.
ili uweze kupona, ili ugonjwa uweze kukuachilia. Lakini tukiogopa eti kwa sababu hata mimi nitakuwa naumwa, hapana. Kama unatenda dhambi, unatenda dhambi wewe, sio mimi. Mimi mkombozi amekuja, nimekombolewa, nimebadilika. Hata ungenitafuta kwa remote, hata ungenitafuta mimi unipati. Unajua hivi vitu ni masingizio. Unaweza ukaanza kusingiziwa wewe, lakini ukiona lile singizio linakuangukia unachunguzwa, ni kweli. Tunachukua remote, channel fulani vipi? Kuna vikatuni au yumo Yesu? Muulize jirani yako, channel yako vipi? Kuna nini? Vikatuni au Kristo? Anasema nini? Au wamo wale wa China si chong chong chong. Mnaita movie gani zile? Season. Au unaona season kila mkibofya season. Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Wezi ukaenda kuzini kabla hujawaza zinaa ndani ya moyo wako. Hilo tusiibiane wala tusidanganyane. We kama mzinzi ni mzinzi tu, si ndio kilichomo ndani ya moyo wako? Ndio maana tunasema uzinzi ni roho, si umeipa nafasi ndani mwako, inamwakilisha shetani. Umbea ni roho. Naomba mnisamee, mimi nilijua. Kilitoka wapi? Si moyoni mwako. Wewe ndio uliyeruhusu vikae moyoni mwako. Kwa hiyo mabaya yote yanatoka ndani. Na humo ndani wewe ndio uliyeyatengeneza kwa sababu ya tabia, hujaamua kubadilika. Hivi unakutana hapa pana wanaomina wananuniana na kununia. Wanaomina humu humu ndani. Hapo nasikia hosana. Na asubuhi ndo mabingwa hosana. Wanaukoo wa Mwansaso. Wanaukoo wa Mwansaso ni mabadiliko ya tabia. Je, upendo upo? Jitafakari. Huwezi ukaenda kuzini kama ukupanga kwenda kuzini. Na mpango ulifanyika kwenye ibada, kwenye moyo wako. Huwezi kwenda kuchapa umbea mahara. Ulinyanyuka na ulijiuliza, ukaona vinakufaa kwa sababu vinaishi ndani mwako, kanyanyuka. Uokovu watu wa Mungu ni mabadiliko ya tabia. Kimtokacho mtu sio kimwingiacho. Kimwingiacho chooni, kimtokacho kinaleta unajisi, machukizo. Kuna watu tu wanaruhusu roho ndani ya mioyo yao kwa ajili ya chukizo, kwa ajili ya kutoa uwepo wa mtu fulani, kwa ajili ya kuharibu uwepo wa mtu. Jitafakari sana. Maisha unayoyaishi yanaendana na mtume? Watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Tutajuaje? Matendo. Mimi nahubiri, nafundisha, mabadiliko hakuna, wewe tu. Maana wewe sio msikivu. Hapo unasema amina, kirudi huko ni uchafu mtupu, ovyo. Ovyo. Kwa watu wa Mungu, ningependa kila mtu utambue na ujue kwamba huyu Mungu ninayemhubiri ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu, yeye ni roho. Na ili chini ya jua adhihirike, Anakaa ndani mwako, anatakiwa akae ndani mwako. Tabia iliyo njema lazima tuonyeshe kwenye mitaa tunaoishi. Lazima tuonyeshe. Watu wana viburi, watu wana vitu vya ajabu. Hata hapa madhabahuni watu wamejaa. Ni kwa sababu watu hawajawa tayari kubadilika. Mimi nakwambia hii madhabahu hakuna kinachoshindikana. Wewe ukiona kwako kuna shida, jiulize. Tufanye nini? Tubadilike. Unaposema Hosana mkombozi amekuja, hebu ndani mwako nafsi yako inashuhudia nini? Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni. Angalia kabla hujatamka, usiende masiara. Kabla hujafanya, usiende masiara. Navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. 19. Kwa maana moyoni yatoka mawazo mabaya. Kwa maana moyoni yatoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati. Uzinzi. Na mtume, nimeanguka. Uliamua kuanguka. Uliamua tu kuanguka. Uliamua. Tafakari ndani ya moyo wako. Wengi tunahukumiwa, hatusongi mbele, tunakosa amani. Ni kwa sababu ndani, unajua ukishafanya umbea unakosa amani. Ukishamaliza ule umbea tayari unaanza kukosa nini? Naomba nini? Ulipanga kufanya umbea. Ninge. Umeua tayari. Vinavyotoka ndani ya mioyo yetu watu wa Mungu, kuna tabia mbaya, tabia isiyompendeza Mungu. Moja wapo ni uzinzi, uasherati, mauaji. Wasio wanandoa ndio wanaosimama na roho inayoitwa uzinzi. Ukiona mwanandoa umeenda kufanya huo uchafu, tunakuita mwasherati. Jambo lijue vizuri ninachokisema. Ndanielewa? Ni mfano. Wewe si ni mwanandoa. Wewe si ni mwanandoa. Tunasikia umefanya uchafu, kwa wewe ni mwasherati, sio mzinzi. Sio mzinzi. Nataka nimtafute ambaye hajaolewa hapa. Hao wote wameolewa. Wewe hujaolewa, sijai kumfahamu mmeo. Na mtoto una, si ndio maana yake? Unaye? Eh?
Hapana.
Una.
Amina.
Kwa wewe tukisikia unafanya uchafu wa gafilo huko, wewe ni mzinzi. Ni mzinzi. Na huo uzinzi umeenda kuufanya na huku unajijua kabisa kwamba wewe mwanahomina. Manake ndani ya moyo wako, rohoni mwako kuna roho ya nini? Ya uzinzi. Kuna mmoja nimewahi kumuuliza, wewe mume wako yuko hapa? Akamwambia mume wangu bwana sio ameondoka. Ah, nini? Wanaomina bwana, wamepiga umbea wanaomina. Nikamwambia sasa wanaomina hawa. Alafu ukikutana nao hao wanaomina, hosana, hosana baba mtume. Na magoti, hosana baba mtume. Hosana baba mtume machoni. Kumbe mioyo yao iko mbali na baba mtume.
Ni wazinzi, ni wasengenyaji. Lakini nikamhoji, kama mme wako amekubali kukukimbia kisa wanaomina wamepiga umbea, alienda kufanya nini kwa wambea? Na yeye anambea huyu. Kama una roho ya umbea utasogelea kufanya nini? Kwa sababu anayeishi ndani mwako sio asili yake, unakimbia mapema. Muulize jirani yako, mwenzangu, vipi hiyo roho? Anasemaje? Anasema? Anasema? Mbona msikiki? Yaani huyo mwanamke mwenzenu wakati namuuliza alisema, we mtume, hey, wanaomina. Kinde, yani kisamaki changu kimeondoka. Nikamwambia hao hao wanaomina. Akaambia mtume, hao hao unaowaona hawa. Lakini nikasema yeye huyo wa kwako alienda wapi huko? Utaitiwaje ba wakati wewe sio mnywaji? Utaitiwaje huko? Utaitiwaje? Kwa maana moyoni utoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushuhuda wa uongo na matukano, vyatoka moyoni watu wa Mungu. Hivyo ndivyo tunavyoviita vinajisi, manake vichafu, havileti tija, havimpendezi Mungu, ni mafarakano hayo, ni mauaji. Watu wa Mungu, wokovu ni mabadiliko ya tabia. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi, lakini kula kabla hujanawa mikono akumtii mtu unajisi. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Hadi unamfuata mme wa mwanamke mwenzio kwenda kumpa umbea. Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo leo hii aliyerejea katika neno lake ndani ya Biblia anasema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Mimi kwa sababu nishapona tu, lakini hakuna kitu kinachouma kama hicho. Eti mimi unasema amina amina, afu kumbe unafanya tofauti. Mimi ningekuwa sijaokoka na kuua mimi. Kwa sababu unaona umenidharau kwa kiwango kikubwa sana, mnafiki mkubwa wewe. Ndio maana yake. Ogopa sana mtu mnafiki. Maana yake mtu anakuchekea kumbe anataka kukuua. Kwa sababu uuaji ni roho inayotoka wapi? Si tumesoma hapo. Inatoka ndani ya moyo wa kwako. Maana yake wewe unaweza kuniua mimi. Kwa watu wa Mungu tufanye hivi. Hebu tutengeneze. Tuko safarini. Lakini katika kusafiri kwetu lazima tutawale na kumiliki. Na ili tuweze kutawala na kumiliki ni lazima tutembee kwenye kanuni na misingi. Wokovu ni mabadiliko ya tabia. Wengi hapa nishasema waume zenu hawaokoki ni kwa sababu hamko tayari kubadilika. Alhamisi mwanangu mmoja nilimuoja hapa. Nini? Amehudumiwa na mme wake vizuri hata kama hajaokoka. Ameshindwa hata kumwambia asante mme wangu. Yaani hata kugaragara tu wewe una nini wewe kumgaragara? Yaani unajua vitu vingine ni vitu rahisi sana. Funika kikombe. Mwanadamu apite. Ni watu wa Mungu, wokovu ni gharama. Kwani mimi nimegaragara hapa nimepungukiwa nini? Nimepungukiwa nini? Ajishushaye ukwezwa, ajikwezaye mi hapa nimeshuka, mi hata unicheke. Hata unicheke. Nimwambie sana huyu mwanangu, sawa huyu mmeo mnapishana imani ya Omina sio na hivi vya kwake. Ili yule umshinde kuna muda lazima ushuke. Amemhudumia huyo anayekuchukia, lakini ameamua kufanyaje?
Alafu wewe hata kusema tu asante. Hivi unampigia magoti, asante mme wangu. Sio wewe kwamba mme wangu. Yaani natoa mfano. Napungukiwa nini watu wa Mungu? Tunashindwa kutoka na kuvuka ni kwa sababu hatujawa tayari kubadilika. Mme anakuja anakutukana, mwacha kutukane. Mwache. Jitafakari katika ujumbe wa leo. Lengo na kusudi, tunatakiwa kutawala na kumiliki, kwa sababu Kristo ameshaachilia kila kitu. Kwa wokovu watu wa Mungu ni mabadiliko, na haya mabadiliko asili yake tunataka Mungu aonekane kwenye maisha yetu. Lakini Mungu ili aonekane kwenye maisha yetu ni matokeo, na yale matokeo yanatudhihirisha sisi kwamba kwenye mitaa tunaoishi, kwenye mchanganyiko wa watu mahali pa kazi, kwenye biashara, waone mabadiliko ya tabia. Watu wa Mungu, hao ambao hawajaokoka huko, kuna gharama maisha wanayoyaishi, lakini tumewafungia sisi wenyewe. Ni kwa sababu sisi tuliotangulia hatujaonyesha. Hosana, mkombozi amekuja, tunatawala na kumiliki. Watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Tunda la Roho, tunda la Roho. Upendo ni maisha na maisha ni upendo. Watu wa Mungu, wokovu ni mabadiliko ya tabia. Umenielewa? Umo moyoni mwako ni chumba cha ibada. Huwezi kuwa mtu wa Mungu kitandani unapolala unakanyaga na miguu matope. Una akili wewe? We nyani. Nyani akimwona mwenzie ameenda mbele, anaona mkia mwenzio anacheka, kumbe naye ana nini? Mwambie jirani yako, shika neno. Mwambie tena na ukalitendee kazi. Amina. Tusimame watu wa Mungu.